Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Utukufu ambao mnaendelea kusikiliza darsa zetu, ikiwa leo ni siku ya fiqhi, kitabu cha Safiinatu nnajaa, kitabu cha Safiinatu nnajaa. Ikhwata alkiram, tunaendelea na faslu ambayo inazungumzia kuhusu alama za kubaligh. Tunapozungumza kubaligh, maanake mtu kufikia baligh au balighe ni kwamba huyu tayari ni mukallafun, ameingia katika kutenzwa nguvu na sheria. Sheria ya Kiislamu itakuwa inamhusu mtu huyu, na mtu huyu atalazimikiwa na yale yote ambayo Muislamu analazimikiwa kuyafanya, na ikiwa atakwenda kinyume ataingia katika dhambi. Mwanadamu anapozaliwa anakuwa anakwenda hatua, hatua kwa hatua. Kuna hatua ambazo hata kalamu ya malaika haiandiki matendo yake huyu akifanya, hata akifanya baya, kwa sababu ya umri wake bado haujamruhusu. Lakini akishakuwa baligh, maana yake amekabidhiwa kitabu chake na anachokifanya atakuwa anaandikiwa. Sasa ni alama zipi zitakujulisha kwamba tayari huyu mtoto wangu ameshafikia baligh? Ni alama zipi zitakujulisha kwamba mimi tayari niko baligh? Naam, faslun, kipambanuzi. Alamatul bulughi thalathun, alama za kubalighi ni tatu. Alamatul bulughi thalathun, alama za kubalighi ni tatu. Sheikh akatuambia, Sheikh, alama ya kwanza tamamu 15 sana, ni kutimia miaka 15. Tamamu 15 sana ni kutimia miaka 15, fi dhakari, kwa mwanamme, wal untha, na kwa mwanamke. Akiwa mtu katimia miaka 15 tayari huyu anahesabika ni baligh, akili yake imeshatanuka na tayari anaandikiwa dhambi au anaandikiwa thawabu. Na hii ni kwa mwanamume na kwa mwanamke. Lakini alama ya pili Sheikh akatuambia wal ihtilamu, na kutokwa na manii, fi dhakari, kwa mwanamume, wal untha, na kwa mwanamke, litisa sinina, kwa kutimia miaka 9. Walihtilamu, na kutokwa na manii, fi dhakari, kwa mwanamume, wal untha, na kwa mwanamke, litisa sinina, kwa kutimia miaka 9. Hiyo ni alama ya pili. Na alama ya tatu, walhaidhu, na kutokwa na hedhi, fil untha, kwa mwanamke, litisa sinina, kwa kutimia miaka 9. Walhaidhu, na kutokwa na hedhi, fil untha, kwa mwanamke, litisa sinina, kwa kutimia miaka 9. Watukufu mnaosikiliza darasa hii, hizi ni katika alama ambazo ni za mtu mwenye aliyebaligh. Ikiwa mtu ana maradhi, labda hana mzunguko wa kawaida, kimaumbile yake ana matatizo, hana mzunguko wa kawaida wa kupata hedhi mwanamke, hivyo tutajuaje kwamba huyu kashafikia baligh? Na tumeambiwa moja katika alama za kubaligh kwa mwanamke ni kutimia miaka 9, ni kupata baligh, ni kutokwa na hedhi anapofikia miaka 9. Sasa huyu tutamjua kwa hii alama ya kwanza, kutimia miaka 15. Akifikia miaka 15 bado hajapata ile alama ya kutokwa na hedhi, basi huyu vile kufikia miaka 15 ishamwainisha kwamba huyu ni baligh. Au mwanamume hatokwi na manii, mbegu za uzazi hatokwi, pengine ana tatizo la mbegu za uzazi, na huyu je, alama yake itakuwa ni ipi? Naye pia tutazingatia alama hii ya kwanza ya kutimia miaka 15, kwa sababu hii tunatazama mwanamume na mwanamke akitimia miaka 15, kama alama nyingine hazijatokea tutaizingatia hii, lakini kama alama nyingine zimetokea hii tutaweka pembeni, kwa sababu tayari ikitokea alihtilam, kutoka na manii, fi dhakari, kwa mwanamume, wal untha, na kwa mwanamke, litisa sinin, kwa kutimia miaka 9, tayari huyu ameshafikia baligh. Au mwanamke kupatwa na hedhi, ikiwa kapatwa na hedhi mwanamke Hata kama hajafikia miaka 15, basi hii ni dalili, itatumika dalili hii ya kwamba tayari huyo ni baligh. Watukufu wa Islam, angalizo, tunawalea watoto wetu tukiwa hatuwaelekezi kuswali wala hatuwahimizi kuswali. Mtoto anafikia miaka 7, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuwaamrishe watoto wetu kuswali wakifikia miaka 7, na wakifikia miaka 10 kama hawaswali bado tuwapige bakora. Lakini mzazi anamwachia mtoto wake miaka 7 hamwamrishi kuswali, miaka 8 anamlegezea, pengine kaswali ndio imekwisha kwa shauri yako. Hakuna shauri yako, msimamie, mzoeshe, azoee ibada ya swala. Akiwa mkubwa amezoea, imemkaa katika mwili wake, katika moyo wake ibada ya swala, utakuwa hupati kazi baadaye katika malezi yako. Kwa hiyo tujitahidi sana, kwa sababu akifikia baligh awe amezoea ile ibada ya swala, na atakuwa hakupi tabu wewe na yeye hapati tabu katika kuisimamia ibada yake ya swala. Insha Allahu taala, kwa siku yetu ya leo darasa yetu itatosha kufikia hapo. Tuzingatie darasa zetu ili tuweze kupata maarifa mbalimbali ya dini yetu na ibada zetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie wenye kudumu katika darasa na wenye kufuatilia darsa na kupata ilmu, ili Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika wale wenye kusoma na atuthibitishe katika watu wa kheri. Allahumma ja'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutahhirin wa rabbi zidna ilman warzuqna fahman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.